Has billion.
Sante la Puga baba. Kanipe milioni 6 hiyo. Sante la Puga. Nipe 6 baba, chukua na kiatu chako. Kalisha maboya. Kalisha maboya. Chukua World Cup kwa mara ya kwanza. Chukua kiatu. Afu nipe milioni 6 mwana wa dhahabu. La Puxman! Puga!
Mwana Hasbilioni Diamond leo ameshindwa kujizuia, yani ameshindwa kabisa kujizuia na amepagawa zaidi na goli ambalo Lionel Messi amefanikiwa kulifunga, na ameongea mambo mengi sana, lakini kwa kudokeza kwa haraka sana ni kwamba ameshinda milioni 6 kwa sababu tu ya goli ambalo Lionel Messi ameshinda. Hii story ninayo by the way kwa undani zaidi, lakini kabla sijausogeza kwenye hii story, natambua kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza wamepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, lakini bado hamjapata nafasi ya kuweza kusubscribe. Karibuni sana HBTV, hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke kwenye ule ujumbe ambao Diamond ameuzungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, mapema siku ya leo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Nadhani pia kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea, mtakuwa pia na uwezo wa kuzungumza ama kuelezea baadhi ya vitu ambavyo mmefanikiwa kuweza kuviona mitandaoni vikiwa vinaendelea. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vime take over zaidi ni michuano ya kombe la dunia, ambapo unaambiwa wengi sana kutokea Tanzania walilala upande wa Argentina, na DiamondPlatnumz ni miongoni mwa hao watu ambao walilala upande wa Argentina. Kwa upande wa DiamondPlatnumz, amekuwa mtu wa kwanza kabisa kushangilia mafanikio ya Argentina, na kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika, DiamondPlatnumz ameweka wazi ya kwamba mapenzi yake na Argentina hakuna wa kuyaondoa, yaani wao vile walivyo ndivyo ambavyo na yeye anapenda zaidi. Anafurahishwa na mafanikio yao, lakini pia amefurahishwa zaidi na kile ambacho ameweza kukifanya. Na siku ya leo ameweza kushare pia pamoja na sisi namna ambavyo ameweza kuyapokea mafanikio ambayo Argentina wameyapata dakika za mwanzo kabisa, na akaweka wazi ya kwamba yeye na Argentina ni dam dam. Najua pia hata nyie mmepata nafasi ya kuweza kujionea kilichotokea, lakini pia mna jambo ambalo mna uwezo wa kulizungumza baada ya kuona kilichojitokeza. Niambieni kwa njia ya comment, nyie matokeo ya leo kwenye mchuano wa kombe la dunia mmeyaona vipi, na mna lipi mnaloweza kuzungumza kuhusiana na michuano hiyo? Niambie kwa njia ya comment.
Sante la Puga baba. Kanipe milioni 6 hiyo. Sante la Puga. Nipe 6 baba, chukua na kiatu chako. Kalisha maboya. Kalisha maboya. Chukua World Cup kwa mara ya kwanza. Chukua kiatu. Afu nipe milioni 6 mwana wa dhahabu. La Puxman! Puga!
Kwanza kabisa nikisema digital inanisaidiaje? Inanisaidia kujua numbers in terms of numbers, muziki wangu unafika wapi na kwa kiasi gani. Huwezi kufanya biashara bila kuwa na hesabu, so unapoona namba zako then you calculate, unajua kabisa kwamba kumbe watu wanatazama kwa kiasi hichi na sehemu gani na sehemu gani watu wananifuatilia zaidi. Lakini pia uwepo wangu hapa pamoja na wasanii wenzangu ni kufurahia at least some of us tunaweza kujifunza zaidi kupitia kujifunza zaidi kujua digital, kujua kwamba kuna publishing companies, producer inatakiwa aende akajiandikishe ili aweze kupata rights yake, na kujua kwamba hizo rights hazilipwi na Ziki, zinalipwa na hizo publishing company ambazo unakuwa umesign. So ni kitu kizuri na ni fursa, ninaichukulia kama ni fursa ya kujifunza zaidi. Kwa mfano wiki tu iliyopita hapa mimi nilishapata tatizo. Nadhani tatizo lilitokea kutokuwa na uelewa, kutokupata darasa, kutokupata watu wa kutuelekeza kina wataalamu hapa na Nilipenda wimbo wa mama yangu anaitwa Nyani Biso. Nikamwambia mama tupige remix, mimi nitalipia video and everything, then tunafanya contract. Mimi sihitaji asilimia hata moja, uwe na contract. Lengo langu nikiwa naamini kupitia ile contract ataichukua ataipeleka kwenye distribution company yake ambayo inasimamia, atacollect mapato. Sasa yeye alikuwa hajui kwamba unatakiwa usign contract spreadsheet, ukisha sign ndio unaenda kukusanya mapato. Kwa hiyo alikuwa anajua hela zinaingia tu kwa Harmonize. Mimi nikamwambia lakini mama, tumesaini mkataba huu hapa, mimi sina hata asilimia moja kwenye wimbo. Ikapelekea nikaona baadaye itaniletea matatizo zaidi. Ule wimbo nikaushusha kabisa kwenye YouTube channel. Kwa sababu niliupload YouTube nikaushusha, nikawapigia watu wa Ziki, nikauliza kwamba huu wimbo umegenerate kiasi gani, wakanitumia hesabu zote kama dola 1500. Nikamuita mama, nikamuonyesha na watu wake, nikamlipa ile dola 1500, nikamlipa mimi. Nikamwambia Ziki, hiyo hela ihamisheni, kwa sababu walikuwa wanapeleka direct kwa mhusika. Umeona, kwa sababu ukiwa kama una split sheet, huna distribution company, huwezi kukusanya right kwenye wimbo wote, kwa sababu distribution company hawakusanyi hela moja kukupa wewe kwenye mfuko. No, hapana, kunakuwa na procedure ambazo unatakiwa ufollow then uweze kulipa. So elimu kama hizi tunazihitaji. Niwaombe tu kwamba isiishie leo. Ziki Media na partners mnafanya hivi mara kwa mara, kwa sababu zitatusaidia kila mtu kutambua haki yake. Maskini ya Mungu, mimi niliinvest na mwisho wa siku nikaonekana tena mimi ni mbaya, inabidi nilipe, but nilikubali kulipa kwa sababu najua ni mama yangu, ni mtafutaji na hajapata elimu kama hii. Na sidhani kama hilo tatizo lipo kwa mama tu, lipo kwa wasanii wengi tu ambao tunashirikiana kufanya kazi. Kwa binafsi kidogo imenisaidia kwa sababu nilijifunza na naendelea kujifunza siku hadi siku. So niombe tu Ziki muendelee kutoa ushirikiano, lakini pia wasanii wenzangu tuendelee kujifunza, tutambue haki zetu za msingi. Itatusaidia kwenye safari ya maisha. Thank you so much.
Yes, kwa kifupi pia sana, Ziki Media imesaidia nini kupeleka muziki wako kimataifa, like kupeleka kutumia digital na vile vile kuweza kukuza soko lako kimataifa kupitia digital platform?
Well, kiasi, siwezi kujidanganya nikasema a lot, ni kiasi, lakini so far so good. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. We have a long way to go. Unajua kingine kinachoumiza kwa muda mwingi sana wasanii tumekuwa tukiona YouTube ndio sehemu ya kujipima, wakati YouTube sio sehemu ya kujipima. So let's focus kwenye digital platforms nyingine kama Spotify, Apple Music, Google Player, sijui Audiomack. Nadhani ndio njia rahisi. So kwa sasa hivi ukiniambia kwamba Ziki imenisaidia vipi muziki wangu kwenda global, siwezi nikajidanganya kwa sababu for what I believe, as East African we have a long way to go. So tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi.
Yeah, I like that. So at least hii ni testimonial kwa upande wake, ameweza kuelezea tatizo, na hapa ilikuwa naongelewa mambo ya mikataba, ndio yale yale kwamba unapenda wimbo na lakini kumbe zile ni vibe za wasanii, alafu vibe nyuma yake kunakuwa kuna masuala ya kimikataba na vitu vya namna hiyo. So ushauri wako kwa kifupi, then tuweze kupata pia neno kutoka kwa Mr. Harun na wadau wengine kwa ajili ya kufunga session hii yetu ya leo, lakini kuna matangazo wameyatangaza. Hizi semina zitaendelea kwa siku 3 tena mfululizo, kwa maana ya kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Ushauri wako kwa kifupi, real quick.
Ushauri wangu mimi nitasimamie tu kwamba tuendelee kujifunza, producers, wasanii, tujue haki zetu, lakini pia wanaotoa hizo elimu pia isiwe tu mara moja, isiwe tu kwa vibe, iwe ni kitu ambacho tumeamua kukifanya kwa maendeleo ya sanaa yetu. I'm talking about East African music au sisi ambao tunaimba Kiswahili, kwa sababu wenzetu West Africa kila mtu anakuwa anatambua producer yote kabla hajakupa wimbo master anakutumia split sheet kwanza usign na anataka royalty zake. Kwa ina maana yeye kashajisign, ana publishing company ambayo inamsimamia, inamsaidia kukusanya pesa. Kwa hiyo adili na wewe. Ukisha sign contract, anaitumia distribution company yake, publishing company yake, wanakusanya ule wimbo hata ukitengeneza bilioni 100, yeye publishing ambayo umesha sign anaipata ile hela. Kwa hiyo tunahitaji hizo elimu, kwa sababu producer unakuta tu analalamika kwamba mimi sina kitu. Of course kweli una kitu, lakini unakuta hata msanii mwenyewe unamfanyia kazi, yeye mwenyewe hajui, hana hata hana publishing company, hana hata distribution company labda ana, unajua kuna distribution company afu kuna aggregators wa katikati. So unakuta most of wasanii sisi ambao wa Tanzania au East Africa tuna deal na aggregators, hatu deal direct na company kama ilivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.